Yes, hii hapa ni exclusive kabisa kutoka Mfalme wa Soka. Karibu sana niweze kukupa zile za moto kabisa ambazo zimejiri jioni hapa ya leo. Taarifa rasmi kutokea kule nchini Uganda kunako vyanzo mbalimbali vya kuaminika ni kwamba CESAR MANZOKI Nyota ambaye alikuwa akicheza katika kikosi cha Vipers ya pale Uganda, Cesar Lobi Manzoki kwa sasa tunaambiwa kwamba yuko nchini Tanzania, na taarifa zinasema kwamba siku ya Alhamisi alisafiri ambapo amekwisha saini makubaliano ya awali ya mkataba na Simba Sports Club katika ahadi ambayo pengine inaweza kufikisha ajiunge na wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa miaka 3. Hizo ni taarifa ambazo zinasema hivyo kwamba tayari CESAR MANZOKI siku ya Alhamisi alisafiri na tayari yuko Tanzania na amekwisha saini kandarasi ya miaka 3 kuwatumikia mabingwa hao wa zamani wa kandanda wa Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa inasema kwamba CESAR Lobi Manzoki na timu yake ya The Vipers wameomba kuweza kumruhusu kuweza kulipa sehemu ambayo ilisalia mkataba wake, ambao mkataba wa CESAR Lobi Manzoki unaenda kumalizika Oktoba mwaka 2022. Sasa Vipers wanaendelea kutupilia mbali pendekezo hilo. Kumbuka CESAR Lobi Manzoki bado ana mkataba na Vipers ya pale Uganda ambao mkataba wake utaenda kumalizika Oktoba 2022. Sasa wakati CESAR Lobi Manzoki anahitaji kutimkia wekundu wa Msimbazi Simba ambako tayari amelamba kandarasi ya miaka 3, wao Vipers wala hawahitaji kumpatia nafasi hiyo ya Cesar kuweza kwenda kule Simba. Taarifa inasema kwamba kikosi cha Vipers ya Uganda bado anahitaji huduma ya MVP huyo wa zamani wa kikosi hicho CESAR Lobi Manzoki, na wamekwisha muandalia mkataba mzuri zaidi ili kuweza kusalia katika kikosi hicho ambacho wanajifua zaidi kuelekea katika msimu ujao wa ligi. Na taarifa inasema CESAR Lobi Manzoki kupitia mawakili wake tangu alipoandikia FIFA barua kuhusu suala lake ameweza kuzungumzia hilo kuhusiana na nafasi hiyo ambayo wao wanahitaji kwamba FIFA liingilie kati swala hilo. FUFA ambapo ni shirikisho la soka huko Uganda pamoja na Vipers katika mawasiliano ya mchezaji na timu yake bado anasubiri urejeshaji wa mashirika ya kimataifa au shirikisho la soka barani duniani FIFA, nikimaanisha shirikisho la soka duniani FIFA, ambako ndiko CESAR Lobi Manzoki amepeleka pendekezo lake kwamba anahitaji swala lake hilo lifanyiwe kazi. Hii ni taarifa kutokea nchini Uganda ambayo nimeipata kwa miongoni mwa waandishi wa kongwe kabisa kutokea Uganda, na blog moja maarufu NBS Sports Uganda imeripoti taarifa hiyo. Nikwambie tu kabisa kwamba CESAR Lobi Manzoki, kwa taarifa za kweli na za kuaminika kutokea Uganda, ni kwamba tayari amekwisha saini kandarasi ya miaka 3 ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Swala linalosubiriwa ni kwamba ni kauli moja tu kutoka FIFA. Je, mchezaji huyo ni halali sasa kuendelea kuitumikia Simba? Maana kwamba wao Vipers tayari wanajiandaa kwa ajili ya kutuma jina la mchezaji huyo kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika huko, na wamekwisha wanajiandaa kutuma, lakini wakati huo CESAR Lobi Manzoki yeye anataka alipe sehemu ya mkataba iliyosalia hadi pale Oktoba. Anataka alipe sehemu ya mkataba uliosalia ili yeye awe tayari kujiunga na miamba ya soka kandanda Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaendelea.